Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa Epic TV. Karibu katika habari za wiki, habari ambazo zinakujia kila ifikapo mwisho wa wiki kukujuza mambo mbalimbali yaliyotokea ndani na nje ya Tanzania. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Caroline Vitalis, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na Rais wa Botswana. Kilele cha maadhimisho ya usafi duniani kufanyika Dar es Salaam Coco Beach. Jabari la kiroho laanguka, na katika michezo na burudani, Chelsea kutoa taji la mabingwa barani Ulaya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na Rais wa Botswana Mheshimiwa Masisi Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo walipata fursa ya kujadili masuala ya ushirikiano kati ya Tanzania na Botswana, ikiwemo kufanyika kwa tume ya pamoja ya ushirikiano iliyoanzishwa mwaka 1920 na swala la matumizi ya lugha ya Kiswahili nchini Botswana. Aidha, viongozi hao walipata fursa ya kujadili kuhusiana na swala la uimarishaji wa ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Botswana. Mhubiri na nabii wa kimataifa kutoka nchini Nigeria, Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua amefariki dunia tarehe 6 Juni 2021 jijini Lagos, muda mchache baada ya kumaliza huduma katika kanisa lake lililopo jijini Lagos. Enzi za uhai wake, TB Joshua aliwahi kutembelea Tanzania mnamo mwaka 2015 na kufanya mazungumzo na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa nyakati tofauti tofauti, wakati ambapo kulikuwa kuna vuguvugu kuelekea uchaguzi mkuu. Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Exaud Kihage amekutana na wananchi katika maadhimisho ya Siku ya Usafi Duniani yaliyofanyika mnamo tarehe 5 2021 maeneo ya Coco Beach jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo yake, naibu waziri ameyapongeza makampuni ya vinywaji yaliyohusika katika uandaaji wa tukio hilo na kuhusia swala la ushirikiano na kuacha ubinafsi ili kuwa na maendeleo endelevu. Klabu ya Chelsea imefanikiwa kutoa ubingwa wa UEFA kwa mara ya pili baada ya kuitandika Manchester City bao 1-0, goli lililofungwa na kiungo mshambuliaji raia wa Ujerumani Kai Havertz. Na huo ndio mwisho wa habari za wiki kutoka hapa Epic TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Caroline Vitalis. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu. Instagram tunajulikana kama Epic TV, YouTube tunajulikana kama Epic TV, Facebook tunajulikana kama Epic TV. Asanteni na karibu.